DUWASA, maji kwa maisha salama.
Sasa nizungumzie swala zima la mtandao wa maji taka, ni kwa nini ina overflow mara kwa mara au inaonekana kuzidiwa na kutoa maji mara kwa mara. Jambo la kwanza, ongezeko la watu. Matumizi ya zamani yalikuwa yanaweza kubeba watu kidogo, lakini baada ya serikali kuhamia hapa Dodoma, basi na maji yanayotumika yameongezeka, kwa hiyo kupelekea ule mtandao kuzidiwa wakati mwingine. Lakini pamoja na changamoto hiyo, tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba mtandao uliopo unaendelea kusave na kuhakikisha kwamba hauchafui mazingira, huku serikali ikiwa ina mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba inaboresha mitandao hii. Na baadaye nitaweza kuelezea ni kitu gani serikali inaenda kukifanya ili kuhakikisha kwamba Dodoma inaendelea kuwa salama kwa kuongeza mtandao wa maji taka. Lakini jambo la pili ambalo linapelekea kuziba mara kwa mara kwa mtandao ni matumizi mabaya ya mtandao wa maji taka. Jambo ambalo mmeona nyi wenyewe wananchi, tukijenga chemba na kuweka mabomba yetu vizuri kule, tunategemea kwamba katika maji hayo, katika chemba hizo na mabomba hayo ipite maji taka tu, ile taka ngumu ya maji peke yake. 100% ya maji tunayopeleka, 80 inageuka kuwa maji taka. Kwa hiyo hayo maji taka hayo ndio yanatakiwa yaende. Sasa changamoto ya wananchi wetu, wamekuwa wakifanya vitu ndivyo sivyo, tofauti kidogo. Wanachukua mifuniko, wanaiba, wanapeleka kupima either scraper. Tukibadilisha aina ya mifuniko tunayoweka, tukaweka ya zege ambayo ina nondo ndani, wanaipasua, wanachukua zile nondo kwenda kupima. Ukiweka hata ambaye haina nondo, hawaamini kama hamna nondo, wanaipasua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna nondo au hamna nondo. Na wakishaitoa, wanapofagia uchafu wao katika majumba yao, wote wanaingiza ndani ya chemba. Sasa ile mifumo ni kwa ajili ya kuchukua maji taka, sio taka ngumu. Mmejionea wenyewe, watu wanaweka mabanzi, wanaweka nguo, wanaweka chupa za maji, kila aina ya takataka wanaweka mle ndani, jambo ambalo limekuwa likiongeza gharama sana hata ya uendeshaji. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili la matumizi yasiyo sahihi ya mtandao wa maji taka. Lakini wakati mwingine jambo la tatu ambalo linaweza kapelekea maji kutoka nje ya mfumo, maana yake bomba kuharibika. Bomba likikolapsi ikapelekea kwamba limeziba kabisa na haliwezi kupeleka mfumo wa maji taka, lakini limeharibika lenyewe, sio kwa kuweka kitu kigumu. Hiyo na yenyewe inaweza ikapelekea tatizo hilo. Na hii imekuwa ikitokea haswa katika maeneo ya area C na D. Kama mmepita maeneo ya area D na C, tumekuwa na mradi ambao umechukua muda mrefu, of course umekuwa na malalamiko fulani kwa sababu ya changamoto ambazo zimejitokeza, lakini kule mabomba ni ya zege, yalikuwa yana collapse. Kwa hiyo yakikolapsi yanafunga ile mifumo, hayaruhusu maji yaendelee kuflow kuelekea katika maeneo sahihi kwa ajili ya matibabu. Na huko ndo maana tunabadilisha kilomita 19 za mabomba yote yale ili kuhakikisha kwamba na kwenyewe katika siku zijazo mbeleni kunakuwa salama.
Sawa. Pengine ni hatua gani sasa ambazo mnazichukua ama mmekuwa mkizichukua kuwasiliana na wananchi moja kwa moja juu ya utatuzi wa changamoto hii?
Nashukuru sana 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 kwa swali hili. Jambo kubwa ambalo linaweza likaondoa jambo hili, tatizo hili haswa ambalo tunakumbana nalo, ni jambo la kutoa elimu. Tumejitahidi sana kutoa elimu. Tunashirikiana na serikali za mitaa, tumekuwa tukikaa na wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji, lakini tukiwaomba kwamba wanapokuwa na vikao vya kukaa na wananchi wao, basi wasisite kutuandikia barua na kutujulisha sisi DUWASA ili tuweze kushiriki nao katika mikutano hiyo. Maeneo yote ambayo tumealikwa, watendaji, wenyeviti wa serikali za mitaa, tumeshiriki. Lakini maeneo mengine ambayo hata watendaji au wenyeviti hawajaitisha mikutano, tukiona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kutoa elimu, huwaga tunafanya hivyo ili wananchi waache kufanya namna hiyo. Lakini jambo ambalo linasumbua, pamoja na kutoa elimu, sio wote wanafuatia hiyo jambo la ambalo tunalitoa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwamba unatoa elimu lakini bado hawezi kukwendana na lile jambo ambalo mnakuwa mnawaelezea kwamba wasitumie vibaya mifumo ya maji taka ili kupunguza gharama, kwa sababu jaribu kufikiria, toka asubuhi tunazibua, tunatoa vitu vigumu ndani ya mfumo wa maji taka, tunatumia gari, tunatumia pikipiki, tunatumia kila aina ya equipment kuhakikisha kwamba mitandao inaendelea kuwa. Hiyo ni gharama.
Sawa. Miundombinu chakavu inatajwa kuwa ni moja kati ya sababu ambazo pengine zinapelekea tatizo hili, kwa maana miundombinu ya zamani kwamba mifumo hii inatakiwa kuweza kubadilishwa. Kwa hilo kitaalam limekaje?
Ninakushukuru sana. Ni moja ya jambo ambalo linapelekea miundombinu chakavu, lakini kuhakikishie kwamba miundombinu ya Dodoma hapa haijachakaa kiasi cha kushindwa kupeleka maji katika maeneo sahihi kwa ajili ya matibabu. Kinachosumbua sana ni matumizi yasiyokuwa sahihi. Kwa miundombinu hii hii iliyopo bado inaweza ikasevu kwa miaka kadhaa wakati serikali ikifanya mipango mikubwa. Lakini sasa nizungumzie mipango mikubwa ambayo serikali inataka kuifanya kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma linaendelea kuwa salama. Tunavyozungumza tarehe 9 mwezi wa 5 tumesaini mkataba na consultant kwa ajili ya Kupitia upya mtandao wa maji taka wa Dodoma, lakini kudesign mtandao mwingine katika kata nyingine zaidi ya 14 pembezoni mwa Dodoma ambao utatuongezea service coverage ya maji taka au hali ya uunganishaji wa maji taka katika maeneo yote ya Dodoma kufikia asilimia zaidi ya 45 kutoka kwenye 20 tuliyokuwa nayo. Sasa pesa hiyo tayari ishakuwepo. Tunavyozungumza sasa hivi consultant yupo kazini, ashaanza kazi za awali ili kuhakikisha kwamba na design mfumo huo na atakamilisha ndani ya muda mfupi ili kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kwenye hatua ya ujenzi. Na bahati nzuri pesa ipo, tumepata hiyo fedha, tushapewa hiyo fedha, iko tayari kwa maana shilingi dola milioni 70 kupitia benki ya Exim Korea, sawa na kama bilioni 164 ambayo inaenda kubadilisha mtandao wa jiji lote la Dodoma, lakini kuongeza mtandao katika jiji la Dodoma na kujenga mabwawa mengine katika eneo la Swaswa ambayo yana uwezo wa kutibu lita milioni 20. Mtandao utakaoongezeka hapa katika jiji la Dodoma pembezoni itakuwa kama kilomita zisizopungua 250. Kwa sasa hivi tuna kilomita 116.8, lakini tunaenda kwenye kuongeza kilomita 250 ili kuhakikisha kwamba tuna cover eneo kubwa zaidi, ili sasa Dodoma iendelee kuwa safi na kuifaharisha Dodoma kama ambavyo amekuwa akisema mkuu wetu wa mkoa.
Wito wako ni upi sasa kwa wakazi, wananchi wa mkoa wa Dodoma kuhusiana na matumizi sahihi pengine ili kuweza kuepusha matatizo haya?
Mimi wito wangu kwa wakazi wa Dodoma, hasa maeneo ya Majengo tunavyozungumza eneo hili la Chako ni Chako, lakini pia hata maeneo ya airport, wawe na matumizi sahihi ya mtandao wa maji taka ili kuipunguzia DUWASA mzigo, lakini pia kuepuka magonjwa. Sio muda wote ambao mtandao utaziba DUWASA atakuwa pale. Tunahudumia mtandao mkubwa, kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kuwa sehemu nyingine na kazi ikawa ni ngumu upande huu mpaka tutoke turudi kwa ajili ya kunusuru hali ya huku, mnaweza mkaa mshapata magonjwa. Haya mambo yote yanaepukika endapo kila mmoja atafata zile taratibu za kutumia mtandao wa maji taka. Waache kufagia ndani ya nyumba zao wakiwa wamejifungia, baada ya hapo wanaingiza kwenye mfumo wa maji taka ule mchanga na kadhalika, vyote vinaenda kusimama na kusimamisha maji. Mwisho wa siku kero inarudi kwao na lawama zinarudi kwa serikali, jambo ambalo liko mikononi mwao. Kwa hiyo magonjwa yanayoweza kutokana na mlipuko wa maji taka au ukosefu wa maji au matumizi mabaya ya mtandao wa maji taka yanaweza kuepukika kwa kutumia mitandao hii salama au kwa inavyotakiwa.
Leo mnafanya operation hizi kwa ajili ya kuzikagua. Pengine ni kipi ambacho mmekibaini ama operation hizi zitakuwa ni endelevu?
Operation hizi ni endelevu na hatujaanza leo, tunafanya sehemu nyingi sana. Na ninyi bahati nzuri leo mmeambatana na sisi na mmeweza kuona kitu gani kinaendelea. Unapoingia katika mfumo wa maji taka au katika bomba la maji taka au chemba ya maji taka unategemea ukute nini? Ni taka ile labda ya chooni, si ndio? Na maji yanayotiririka. Lakini kule unakuta tofali, unakuta mbao, unakuta chupa, unakuta kila aina pads na kila aina ya uchafu ambao sio mahala pake sahihi. Unakuta mchanga ambao watu wanafagia, wakishafagia wakirundika, wanafungua chemba, wanaweka. Sasa hii operations ni endelevu ambao kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yana blockage basi yanakuwa tunaondoa huo uchafu, lakini tutakuwa salama endapo wananchi watakuwa ni waungwana katika kuhakikisha kwamba wanatumia mfumo wa maji taka inavyotakiwa.
Hizi chemba zinaziba kutokana na mambo mengi. Kuna makopo ya maji humu, kuna matambara, kuna manyoya ya kuku, kuna kila aina ya uchafu. Mwisho wa siku inatusababishia sisi kero kubwa kupata harufu mbaya. Mwisho wa siku inapelekea tunafunga maduka kwa ajili ya hii harufu. Hatuwezi kukaa humu ndani tukafanya biashara.
Sisi wenyewe wafanyabiashara hapa Majengo, hebu tuangalie mazingira yetu na tuyatunze vizuri mazingira yetu ili tusipate hii kero tunayopata sisi. Tuangalie jinsi ya kustiri ile uchafu wetu kama maboksi au machupa na nguo na hayo manyoya ya kuku, ili tuweze sisi wote kufanya biashara vizuri, maana tutashindwa kufanya biashara kwa sababu ya hizi kero tunazozipata hapa hivi. Kwa hiyo tunashauri sisi wenyewe tutunze mazingira yetu.
DUWASA, maji kwa maisha salama.